Mpaka sasa hivi ameoa, mimi nampenda.
Asha, mimi najua unampenda Hermani na swala lako hili limepita tayari, kwa sababu nitamtafuta bwana yule, nitakaa naye chini, tutazungumza kila kitu. Mimi najua mambo yote yatanyooka, kwa hiyo usijali.
Nampenda sana.
Mume wangu. Kwa hiyo umeamua kunidharau kiasi hicho, si ndio? Yaani umeamua kabisa kunidharau, umeona kabisa uniletee malalaka hapo nyumbani.
Huyu mimi ni mgeni wangu anaitwa Asha, amekuja kunitembelea.
Ah, anaitwa Asha, si ndio? Kwa hiyo huyo Asha huyo umeshindwa kumpeleka kote kama uniletee hapa nyumbani, si ndio? Nina maongezi na wewe ndani. Ndani. Nina maongezi na wewe, twende ndani mume wangu.
Sikiza Mungu nikwambie. Kuanzia leo hutunioni nikanyage tena nyumbani kwako. Sio kwa dharau inaonyesha mkeo. Ananidhalilisha kiasi kile. Sitokanyaga tena nyumbani kwako. Tena iwe jana ilikuwa mwanzo na mwisho.
Sasa wewe unajua kabisa yule ana wivu, kwa hiyo achana naye.
Kwa hiyo unachukua swala la kawaida ile. Unachukulia tu mzaa, si ndio?
Unajua yule anajua yeye kwamba mimi kuna mtu natoka naye, kwa hiyo wewe achana naye. Wivu wake umwache vile vile. Unajua kuna muda mwingine mimi naongea naye yaani anielewi ninachoongea, kwa hiyo mimi nimeamua kumwacha vile vile.
Sasa sikia kwambia. Kuanzia leo nikitaka kukuona wewe, nikitaka kukusalimia, nitakuja ofisini kwako, lakini nyumbani kwako sahau. Sitokanyaga.
Basi sawa, ila nitaongea naye, yataisha haya,
Yaishi, ila mimi siwezi tena kukanyaga nyumbani kwako.
haina shida hilo ni
Unajua mimi nampenda Hello. Yaani kwa sababu kwanza niseme kwamba safari zangu za kupenda sana. Naenda na rudi, naenda na rudi. Na nilivyorudi ndo nimekuta ameshaoa. Lakini nilimpenda kabla ya ndoa yake. Nenda
naamini hilo swala lako limefika mahala pake. Mimi nitamtafuta Elly, nitakaa naye chini, tutazungumza, basi atakucheki mwenyewe.
sawa, mimi niko tunaenda tafuta kitafunio nini, unajua asubuhi.
Unaenda kudokoa dokoa wewe.
After bwana sisi kidogo kwa hivi.
Nakujua vizuri.
Poa basi.
Basi sawa, mimi nitamcheki jamaa. Okay. Kudokoa.
Ndugu yangu, naona unaongea na kazi kama kawaida yako. Mimi bwana nimekuja hapa. Nipigia simu gani karibu. Kwa nimefika hapa ili uweze kuniambia kile ambacho.
Yeah. Wewe ni ndugu yangu kabisa wa damu. Na hapa amepita asubuhi Asha. Asha nadhani unamjua vizuri.
Asha, ndio namfahamu.
Ya sasa Asha amekuja hapa ameniomba sana kwamba nikae chini na wewe niweze kuzungumza, kujaribu kupokea hisia zake. Asha anakupenda sana. Yaani kwamba anahitaji kuwa na wewe kimahusiano. Kwa hiyo ameniomba sana kwamba nikae chini na wewe ili tuzungumze hivi. Na ndio maana imekuwa sababu hata mimi kukupigia simu.
Ili ufike hapa ili nikueleze.
Sasa Moggy, yaani mimi natoka huko kote, mimi nakuja hapa, nifikiri una mambo ya maana sana. Mbona unaongea hizi habari za Asha? Sasa Asha yeye ndo nani? Alafu sikiza nikwambie Moggy. Mimi siko hivyo kama unavyofikiria. Wewe ndugu yangu, ina maana hujui kabisa mimi na mke wangu. Sasa nawezaje kuwa na mwanamke wa pembeni? Alafu isitoshe hao wanawake wa mtaani mtaani hapa ni wanawake ambao wanaganda mtu. Amekaa amejaa kwenye mapenzi, ameanza kunipenda. Ataanza kuniganda hapa mtaani, itakuwa paka kero.
Kwa sababu pia kwamba hata nikiangalia kwa upande wako ukiwa na Asha ina maana kwamba hata yale mambo yako utasahau. Sijui kwamba sijui umenielewa. Yaani inabidi sasa hivi ubadilishe na ladha.
Sikiza nikwambie Moggy, unajua mimi na wewe tunaheshimiana, alafu mimi na wewe ni ndugu wa damu, mimi ni marafiki wazuri sana. Lakini kwa hizi habari ambazo unaniletea, yaani haiwezekani Moggy, yaani unaamua umekuwa koadi sasa unanikoadia mimi. Sikiliza, mimi ninakuheshimu, naomba nawe ujiheshimu. Na unajua mimi na mke wangu na ninampenda sana mke wangu. Moggy, kwa nini unaniletea habari hizo?
Simaanishi hivyo, na ndio maana nikakwambia kwamba unaweza ukacheza miguu yote miwili, ukapiga huku ukamalizia na huku.
Sikiza Moggy, mimi sina tabia hizo kabisa. Na kama utaniitia tena huu upuuzi ndugu yangu, mimi nitakuwa sikanyagi hapa ofisini kwako. Mimi najiheshimu afu na mke wangu, na mke wangu nampenda. Siwezi kufanya upumbavu kama huu. Baadaye bwana tutaonana, endelea na kazi yako.
Alafu Moggy, umekuwa unanistiri mimi na rafiki yako, si kana kwamba utakuwa unanistiri mimi peke yangu. Alafu kitu chengine, hakuna mtu yote ambaye anaweza kusema hii habari, au ni nani anaweza kusema kuwa mimi na wewe tuna mahusiano?
Nadhani shemeji yangu unielewi bado. Ina maana kwamba nilichokiongea nilikuwa na maanisha. Sijui umenielewa? Elman, mimi hapa ni mshikaji wangu wa damu, unalijua hilo. Sasa leo hii yanatokea haya mambo, akija kujua mimi sura yangu nitaiweka wapi? Nitaificha sehemu gani mimi? Eh?
Si kana kwamba mimi sijui kama Herman ni rafiki yako, sawa? Mimi nafahamu kila kitu. Na kama kweli unampenda rafiki yako, basi mfichie hii aibu.
Bado haya niingia kile. Mimi msimamo wangu uko pale pale. Haya mambo tuyaweke pembeni. Mimi sihitaji kuwa na wewe kwenye mahusiano. Sitaki kumuuzi yule rafiki yangu.
Kwani nani atasema? Au nani atatangaza huko? Au ni wewe ndio utaenda kumwambia Mungu, utaenda kumwambia Herman kwa mimi na yeye tuko pamoja?
Haya. Je, na akija kujua
Ataambiwa na nani?
haya mambo hayajifichi.
Usiwe kama mtoto mdogo mwambie mimi, sawa? Wewe ni mtu mzima na una familia yako. Kwa nini unashindwa kufanya hiki kitu?
Kwa hiyo msimamo wangu mimi Moggy, msimamo wangu uko pale pale kwamba sikuhitaji na sitaki nisikie tena hizi habari. Full stop. Sihitaji kumkosea rafiki yangu wa damu.
Basi acha kufanya mambo kama mtoto mdogo. Unajua ni mtu mzima, sawa?
Ah, usinishike basi, usinishike. Ongea vizuri na kuwa na adabu, kuwa na heshima. Wewe ni shemeji yangu. Mambo gani ambayo unayafanya sasa? Hebu nielewe. Hizi mada ziishie hapa hapa. Sihitaji kuzungumza, sitaki kubwabwaje kila mtu akasikia kwamba mimi naongea kitu fulani.
Okay, si ndio ulikuwa unafunga?
Yeah. Siwezi kufanya ujinga huu ambao wewe umeniambia.
Alafu usikiza nikwambie, yaani unanifurahisha sana. Hivi nani alikwambia kwa mimi nakuomba? Ili sio ombi, sawa? Hii ni lazima. Kwa hiyo siko hapa kwa ajili ya kukuomba.
Haiwezi kutokea tena. Mimi kauli yangu ndio hii ambayo nakuambia, na usitaki mimi nibwabwaje, usitaki mimi nizungumze.
Kauli yangu sitaki kuwa na wewe, usinilazimishe.
Sasa mimi nishazoea kwamba ukifika hapa lazima tuongee naye. Sasa leo umegoma kuongea naye, kuna tatizo gani? Kwanza nikwambie, sikiliza.
Toka huko kwangu na vitu vingi yanaendelea, huwezi amini kuhusu mkeo. Mkeo anachonifanyia mimi sio kitu kizuri. Mkeo amekuja nyumbani kwangu, amekuja anaanza kuniambia kwamba yeye ananipenda mimi, tena kwa vitisho vikubwa sana. Tena mimi nahisi yule kama sio mshirikina, kama sio mchawi wa ushirikina yule, sijui. Lakini amekuja nyumbani ananiambia anataka kuwa na mimi kimahusiano. Sijui unielewa.
Unajua Mogi, unatakiwa utumie akili kabisa na busara kabla hujaongea hayo maneno. Na pia kingine utambue kwamba hii ni ndoa. Alafu usio unaleta chuki kwa mke wangu. Haya maneno umeyatoa wapi? Isije ikawa umeyapanga panga huko, umekuja ili kunivuruga mimi na mke wangu. Sikiza nikwambie, mimi siamini hicho unachoongea.
Ndio maana leo hii nimeamini. Unajua tulipotoka, tumeaso sana, tumezunguka kila kona. Unaniamini, mimi nakuamini. Kwa nini mimi nikufiche wewe? Eh? Ninachokitamka hapa niko sahihi. Huyu mke wako atakuwa mshirikina tu, sio bure.
Sikiliza Mogi, wewe ni rafiki yangu. Tena rafiki yangu kitambo sana. Lakini kwa hizi habari ambazo unaniambia mimi haziniingia akilini. Nimeishi na mke wangu, tumeishi vizuri. Sijawahi kuona tabia hizo ambazo wewe unaziongea. Sasa huwezi ukaja tu ukaletea hizo habari zako kwamba wewe sijui mke wangu mshirikina sijui hivi na hivi anakutaka kimapenzi. Haiwezekani ikawa hivyo bwana. Mimi nawe ni marafiki.
Basi sawa, tuachane, ila ninachokuambia kiko serious. Sijui umenielewa? Yaani ninachokimaanisha mimi kiko serious. Na kitu kingine inabidi ukifanyie kazi, inabidi umchunguze mke wako na wewe alivyo. So kama unataka unisikilize mimi ukaniona mimi ni muongo kwako wewe, basi kaa naye chini umchunguze, ukipata ukipata utaniambia. Lakini hivi naona hatutoelewana, ila nzuri, ukipata jibu utaniambia, utanitafuta.
Kabla ya yote mke wangu, kwanza kuna jambo nataka niongee, na kama nitakuwa nimekosea utaniwia radhi. Kusema kweli lazima nikwambie, kwa sababu sina mtu mwingine, lazima nikwambie. Kusema kweli maisha ya sasa tunavyoishi humu ndani ni tofauti na hapo awali. Yaani umekuwa umebadilika sana. Alafu mpaka sasa hivi hapo uliporudi sijui umetokea wapi na sijui huko ulipotoka umetoka kufanya nini. Kwa hiyo kuna maisha ambayo tunaishi ni tofauti na hapo mwanzo. Alafu kuna habari pia nazisikia mtaani kuhusu wewe. Sasa nashindwa kuamini kwamba wewe unaweza ukafanya habari hizi, tena habari nyingine ni kubwa kuliko unavyofikiria. Mpaka najiuliza mke wangu anaweza akafanya vitu kama hivi kweli? Sasa nataka unihakikishie au uniambie, je, hizi habari ni za kweli?
Mume wangu, sasa kwa nini unaniuliza hivyo? Au kuna kitu gani tofauti umekiona mpaka ukaniuliza hivyo?
Au unajua mke wangu anasema hivi, Siku zote lisemwalo lipo, kama halipo lajengea au linakuja. Kwa hiyo nina uhakika kabisa watu wanaongea, lakini nina wasiwasi isije wakawa wanaongea kitu cha kweli ambacho mimi sikijui hapa kati. Sijui unanielewa?
Achana nayo maneno ya watu. Sawa. Unajua muda mwingine mtu hapendi kuona furaha mwenzio, unanielewa? Na mimi siwezi kufanya kitu yani hata biashara pia sio kitu chochote kile siwezi kufanya bila kukushirikisha wewe.
Sawa, lakini kusema kweli umebadilika. Maisha tuliokuwa tunaishi hapo awali ni tofauti na maisha ambayo tunaishi sasa. Lakini anyway, mimi nitafanya uchunguzi, nitajua kila kitu. Sababu mimi ni mtu mzima, nina akili zangu timamu. Sijui unanielewa?
Mogi, Mogi. Naomba uamke uje huku. Amka njoo huku juu. Changamka. Kilikuwasha nini mpaka ukatoka hapo ukaenda kumwambia mume wangu hayo maneno? Hmm? Kilikuwasha nini naongea na wewe? Kimekuwasha nini ukanyanyua hizo mbaliga zako ukaenda kumwambia mume wangu kwa mimi nimekutongoza wewe? Eh?
Chef, mimi nimeongea mambo mangapi kuhusu wewe? Wajua ya mambo mimi nimekaa nayo moyoni mpaka ninashindwa sasa. Ndio maana nikamfuata Eman mwenyewe nikamwambia kila kitu kuhusu wewe. Mimi sitaki kero, sitaki usumbufu. Mimi sijafanya makosa kumtafuta yule bwana ili kumwambia ili wewe uniache.
Yaani unanifurahisha sana wewe. Yaani unanifurahisha. Sasa sikiza nikwambie. Sijaja hapa kwa ajili ya kukuomba, sawa? Yaani ni kuplease, ni kuplease, ni kuplease. Sikuja kwa ajili hiyo, sawa? Nimekuja hapa lango hilo moja tu, sawa? Kama unaweza kunyanyua hizo mbaliga zako, hiyo migoko, sijui mijiti hiyo yako hiyo, kwenda kumwambia mume wangu huo upumbavu kuwa mimi nimekutongoza wewe, na wewe utoke hapo kumwambia mume wangu kuwa yale uliokuwa unamwambia yote ni upuuzi tu, sawa? Ama ni kumtania. Sijui unanielewa? Kama huwezi kufanya hivyo, nitamwambia mimi mwenyewe mume wangu kuwa wewe ulikuwa unanitongoza mimi, baada ya kukukatalia ndio kaenda kumwambia vile mume wangu, sawa? Kwa hiyo hapo option ni uchague sasa, kuwa niende kumwambia mimi mume wangu au wewe unyanyuka kumwambia mume wangu.
Unajua ndugu yangu, simu zako zinakuwa za kustukizaga sana. Sasa nikajua hapa lazima kutakuwa kuna jambo. Ndio maana nimekuja niweze kusikiliza.
Ni kweli. Ni kweli nimekupigia simu ufike hapa kwa sababu kuna jambo kiukweli linaniumiza sana moyoni mwangu. Linanifanya nakosa amani. Sijui umenielewa.
Moja. Jambo gani tena ndugu yangu linakosa amani?
Unakumbuka ile siku ambayo nimekuja kwako nikakwambia kwamba mke wako ananipenda mimi, ananihitaji kimahusiano na isitoshe na mambo ya kishirikina. Nadhani vyote nilikwambia hivi.
Nakumbuka.
Ya, sasa kiukweli, ukweli uliopo kwamba ile issue ambayo nimekuja kukuambia pale si kweli. Hakuna ukweli wa aina yoyote ule. Ule ni mchongo tu ambao tumekaa na Asha. Asha ndo kanipa mimi kwamba nifanye hivi ili uje kugombana na mke wako, ili yeye iwe rahisi kukupata wewe.
Ngoja hapo hapo moja. Wewe unafikiri bahati tu umenikuta mimi nina busara zangu na hekima. Aya, ningekuwa nina hasira, nikapata hasira, nikaenda nikampiga mtoto watu, nikamzibua, nikamuumiza. Au pengine ningempa talaka, ningemwacha mke wangu. Aya, leo hii ungekuja hivi unaongea hivi kwa ujasiri. Eh? Mungu, kabla ya kufanya kitu, angalia kwanza madhara yake mbele. Huwezi ukafanya kitu tu bila kuangalia. Kweli ndugu yangu, na akili zako unashawishiwa ufanye kitu kama hicho?
Nisamehe sana.
Unajua Asha, mimi hapa aliniahidi donge nono. Yaani nikifanya hivi kwamba wewe nikutenganishe tu na mke wako, basi mimi angeniahidi, ameniahidi kwamba kunipatia hela ndefu sana. Na ndio maana mimi nikasubutu kufanya hichi ambacho mimi nimekufanyia ndugu yangu tena wa damu.
Sasa kwa maana hiyo ndugu yangu, inaonekana wewe kwamba una uwezo wa kuniuza mimi. Wewe wapi? Unataka kuyadonda. Ina maana mimi nitashindwa kumkodia majambazi au kuna watu wanakuja wanachukua kamata na kulipa hela. Lakini sikiliza, mimi wewe ni rafiki yangu. Kwa hiyo hamna shida, nimeshakusamehe. Unajua hizi tamaa tamaa ndio zinakuponza ndugu yangu, una tamaa sana basi. Lakini usijali, yamekwisha kabisa. Unajua mimi nikashangaa kwa nini leo tumetoka ofisini pale kidogo tumekuja mbalimbali na ofisi. Kumbe kuna jambo ambalo nataka uniambie.
Yeah, ndio maana nikakusogeza karibu huko kule tukaache ili niongee ukweli kwako. Kwa sababu hichi kitu ambacho nimekifanya sio kizuri.
Moja ndugu yangu bwana, usijali. Yameisha. Nimeshakusamehe kabisa, tuwe kama zamani, hamna shida yoyote ambayo itaendelea.
Asante sana.
Basi sawa, mimi niko hivi hapa nataka nikamcheki jamaa mmoja hivi, kuna mchongo tulipiga kwa nataka akanipe mipunga yangu.
Hapo kati. Basi sawa, baadaye ukishamaliza issue zako nitakupigia simu tukutane pale tukapate hata moja moja.
Hapa kwa huyu mama nani wa wapima?
Ya Mama Pina hapo pale kwa nyuma pale yule anaitwa nani yule Zaishevi.
Ah! Pale kwa mama.
Ya.
Basi sawa, baadaye itawezekana.
Basi sawa. Sawa.
Sikuamini kama ungeweza kunipigia simu. Yaani nimeenjoy kwa rafiki yako. Yaani sijawahi na sijategemea leo mpaka umenipigia simu. Nashukuru sana.
Sikiliza nikwambie Asha. Hivi una akili timamu kweli? Ninakuuliza, una akili timamu kweli? Nimeelewa kila kitu ambacho mmekipanga kwa ajili ya kuharibu familia yangu mimi. Hivi wewe Asha, nikuulize tu kwa akili zako. Wewe ni wa kukaa na Moggy ambaye ni rafiki yangu mimi, mkatengeneza mipango ya mimi kuachana na mke wangu?
Mimi
Sikiliza Asha, usijifanye hujui. Unajua kila kitu. Wewe umemtuma Moggy aje mimi aniambie kwamba mke wangu amemtongoza yeye ili mimi nimwache niwe na wewe.
sijaongea chochote mimi. Sijaongea chochote kile na Mungu.
Tena usinipandishe hasira zangu. Yaani usitake hasira zangu zipande. Ninaweza nikafanya kitu hicho ambacho watu wote hapa wakaniona mimi sifai. Sijui unanielewa? Ninachokwambia kwamba ninakuchukia kuliko unavyofikiria. Naomba usinifuatefate tena. Naomba uache maisha yangu mimi na mke wangu. Tafadhali. Asha, tafadhali.
Moja. Amka. Amka. Unajitetua wewe. Unatoka hapa mguu wako unaenda kupeleka maneno kwa wewe. Mimi nimekaa na wewe lini? Nikakaa mpaka nikakwambia mimi kila siku. Au unajitetua siku hizi? Unifahamii chizi au unaenda vipi? Sikiliza nikwambie. Cheza unapochezaga. Lakini sipendi kuchezewa akili yangu. Tena na huo unafiki kawafanyia wanafiki wenzio, sio mimi. Nilikuwa na mtu wa maana, kumbe ni chizi kuliko wote. Kuna jichetua lakini
Asha, najua umekuja unaongea mara umefanya, sio kawaida yako. Pia mimi kufanya hivi sio kwa nia mbaya, mimi nimefanya hivi ili niweze kumtenganisha Herman na mtu wake, ili wewe upate chance ya kuwa naye kwa uwepesi zaidi.
Kwa hiyo hizi ni moja ya mbinu ambazo nitazifanya. Mimi sina nia mbaya na wewe,
Ndio ukaamua uniharibie kule, hiyo ndio hayo mazingira au kuharibiana. Kugombanisha na watu sio pazuri.
najua hilo ndo kosa lako, lakini ni kitu kidogo ambacho tunaweza tukakaa hapa tukadiscuss na tukakamaliza pia, kwa sababu ni cha dakika fupi.
Mbona una amani? Sikiza nikwambie. Hakuna sababu ya kuendelea kuishi hivi. Maana ndani amani imekosekana, tunaishi kama sio mtu na mume wake. Nimeshajua ukweli wote. Najua nimeongea na Moggy, ameniambia kila kitu kwamba huu ni mchezo tu uliwekwa ili kuvuruga ndoa yetu. Kwa hiyo naomba unisamehe kwa yote ambayo yametokea. Maana ilifikia kipindi tukagombana. Lakini naomba turudi kama zamani, tuishi kama zamani, tupendane kama zamani. Au sio mke wangu? Kwa hiyo hamna tatizo lolote. Sawa. Basi sawa, mimi niko hivi ndani.
Yaani huwezi kuamini kabisa kwenye ndoa yangu sasa hivi tuna furaha, sawa? Tuna furaha, tunaishi vizuri na mume wangu, hakuna tena zile mizozo. Yaani tokea nilipokuambia kwa umuite mume wangu uongee naye, basi imekuwa iko poa. Kwa hiyo sasa hivi nina furaha kila pande, nikiangalia kwa mume wangu nina furaha na kwako pia nina furaha. Basi najihisi tu ni mwenye bahati.
Usijali. Kwa sababu nilimpigia Heri akaja nikamweleza kila kitu kuhusu ukweli kwamba yale mambo yalikuwa ni uongo tu, na ndio maana naona vitu bwelele mwelele vipo flat sasa hivi.
Najua kama ninakusikiliza sana, ndio maana hata hili pia kalipitisha. Yaani nimefurahi na yaani nahisi nitaendelea kufurahi kwa sababu ndio raha tena.
Ni kitu kizuri. Mimi naona kama mambo yameshakuwa sawa, kwa sababu nimejibali, nimeona kwamba nikiingia kwanza kazini nikusikilize, alafu nitamaliza mazungumzo na wewe nirudi tena kazini.
Okay bana, haina shida. Hata mwenyewe unajua tena bwana mkubwa lazima arudi nyumbani kula lunch. Kwa hiyo bana, toka aenda kupika chakula, kiondoka tutakutana.
Nilikuwa na kiu.
Shogangu, nimekuja hapa nina jambo moja tu ambalo linaniumiza sana tena sana.
Unajua nini? Shemeji yako Moja, yaani amekuwa ni mtu wa kuniumiza, wa kuniumiza, wa kuniumiza kwa babake. Moja nimesikia na mwanamke. Na siku nikimjua huyo mwanamke wa Moge, kwa kweli, yaani siku hiyo mimi nitakuwa mochwari, huyo mke wa Moge huyo ambao simjui, ila naamini ipo siku nitamjua, atakuwa mochwari.
Grace, wewe unapenda kupaniki shoga yangu, eh? Kwanza umeshachunguza kama upepe kwa kweli na mwanamke. Usipende kusikiliza watu wanaongea nini, sawa? Wewe ni mtu mzima sasa hivi. Unaposikia neno itabidi ukae chini ufikirie, sawa? Na ulichunguze kwa umakini zaidi. Ndio uanze kupaniki kama hivyo. Haya, unaanza kupaniki, unaweza ukajipa mapresha bure, kumbe isiwe. Lazima kwanza uchunguze, upate majibu kamili ndio uanze kupaniki. Sijui unanielewa?
Nakuelewa rafiki yangu. Nashukuru. Basi nitafanya hivyo.
Unaweza kuniambia
Hapo kwa Grace.
umetoka kwa Grace kufanya nini? Ruby, kwa nini umeanzisha tabia yako ya kupuyanga puyanga?
Tulikuwa tuna maongezi.
Ah, kwa umekuwa mtu wa kupuyanga puyanga, unaacha humu ndani kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa mfano sasa hivi njaa inaniuma, haya nile wapi? Umepika chakula? Yaani ya kwako yanakushinda kutwa kwa watu. Kwa nini? Sikiza nikwambie, tabia hizo ambazo umezianzisha za kiajabu ajabu mimi sizitaki katika nyumba yangu. Sijui unanielewa.
Yaani mtu anapenda kuongea, mtu anaambia nimetoka kwa Grace ndio narudi saizi bado mtu anaendelea kuongea.
Ruby! Kumbe hujanijua, unaanza kuniletea kiburi wewe. Unanipanda kichwani. Nitakuonyesha. Hello. Unasema? Una uhakika? Nakuja sasa hivi, sasa hivi nakuja. Sasa hivi nakuja. Sasa uliponipigia ile simu nikaona siwezi kuelewa vizuri, maana umeniambia vitu vizito sana. Kwa hiyo nikaona nije ili uweze kuniambia bayana ana kwa ana, maana naweza nikaelewa vizuri.
Kumbe kwa sababu wa mkeo.
Sikiza Asha, uone uthibitisho gani?
Naweza nikwambia nguo alovaa mkeo leo. Nimekuta na mwanaume barabarani kwa romantic.
Asha, unajua hicho unachokiongea kina uhakika wake au unaongea tu?
Uhakika huo.
Kwa sababu gauni refu hivi na maua maua. Au hajavaa nguo ile kutoka nyumbani.
Ni kweli ametoka amevaa nguo hizo, na kusema kweli muda si mrefu ulipokuwa unapiga simu mimi nimetoka kugombana naye, sababu pia ndo ametoka kurudi muda huo.
Basi na mimi ndio rahisi nitembea naye njiani. Na mwanaume kama kujifunza umati kabisa.
Sasa naanza kupata picha. Yeah. Naanza kupata picha. Hilo unaoongea sasa ninaanza kuamini. Kwa sababu muda huo ambao unasema na nguo alizovaa ni hizo hizo. Na kweli ndio muda huo ambao amerudi. Mimi nimegombana naye sana. Mpaka wewe unapiga simu nilikuwa nagombana naye.
Sasa ukatoka kwa mwanaume mwenzio.
Sasa yule mwanaume ni nani?
Mimi mwanaume sifahamu, ila tu utakuwa mkeo amekusaliti. Kuna mtu
Sasa mimi nitamjuaje Asha?
fanya uchunguzi kwa makini utajua. Yaani kaa tulia, chunguza taratibu. Utajua mtu
Kweli Ruby anaweza akansaliti mimi? Yaani Ruby kwangu mimi amekosa nini mpaka anafikia hatua ya kunisaliti? Sasa unanicheka.
Sio kwamba nakucheka kwa mazuri au kwa mabaya. Ila tu nacheka mwenzio kwamba kwa Ruby anaweza kusaliti.
Ruby mimi nilikuwa namuamini sana, yule ni mke wangu wa ndoa kabisa. Hawezi akafanya vitu kama hivi, lakini sasa ananifanyia vitu vya ajabu kama hivi.
Ndio kafanya sasa, itabidi uchunguze umjue huyu mwanaume anayempa radha wanaume kupita wewe.
Usiseme maneno hayo mbele yangu. Sasa sikia, mimi wacha niende nikalichunguze. Nitalichunguza na nikibaini, utaujua mziki wangu. Mimi sikai, ngoja niondoke.
Haya baba, kwa makini tu kuchunguza.
Umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Nakuuliza umefuata nini hapa nyumbani kwangu?
Unajua sio kwa kila au anayekuja
Sihitaji mazungumzo na wewe.
lakini unaweza kusema kwamba huhitaji mazungumzo. Pia na wewe ninachokiongea mimi ni
Maongezi gani unataka kuniambia?
Yesu kakaa huko.
Nikusikiliza wewe.
Unajua sio kila siku kwamba mtu anakuja kwa ubaya. Sio kila siku. Hivi kuniacha hapa nakuja. Nilichotoka kukwambia kwa mumeo anakusaliti. Mumeo bali ukataa. Najua ni vigumu sana. Ila ukweli ndio huo.
Huyo mtu ni nani?
Ukutajia huyo mtu ni sijamfahamu jina. Sijamfahamu jina. Kwa hiyo siku nikimjua nitakwambia. Au wewe mwenyewe unaweza kufanya uchunguzi ukamjua nani anayekuchukulia mumeo. Mimi mumeo ni rafiki yangu wa karibu sana. Muda sana. Kabla hata hujaolewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho mtu anaweza akahisi. Sio wewe tu, mtu anaweza akahisi kwamba mimi na Moggy kuna hiki na hiki. Kumbe hakuna chochote. Kwa hiyo usinifikirie vibaya. Ila yupo mtu anayekuchukulia mume wangu. Kwa hiyo ndio hivyo, kilichonipesha mimi nije hapa, nije kukwambia, ndio nije kukwambia hivyo. Swala hilo sio la usikae kufikiria kwamba mimi ndio nimefanya hicho kitu ambacho hakiwezekani. Siwezi kufanya hivyo. Ila itakuwa hivyo. Sawa.
Shemeji, vipi tena leo hii ofisini? Kuna tatizo?
Labda tu nikwambie kitu usalama. Yaani in short kuna tatizo. Na nasema hivyo kwa sababu nafikiri nimekuja nyumbani karibu mara mbili kama si mara tatu kama sikosei. Lakini kila ninavyokuja naambiwa kuwa umetoka. Sasa nikaona haya mambo ni bora nikufuate hapa hapa ofisini kwako ili kusudi tuweze kuyazungumza tuyaweke sawa. Shemeji, inafikia stage sasa hivi umekuwa wewe ni wa kumfanya dada yangu mimi kuwa ni ama anakuwa ni mtu wa kutoa machozi mara kwa mara.
Lakini shemeji, unachokiongea bado sijakuelewa. Ina maana kwamba kinaingia huku kinatoka huku. Bado sijakuelewa kabisa. Unamaanisha nini?
Si ndio? Unielewi ninachokizungumza. Nisikilize wewe. Nafahamu kila ninachokizungumza hapa. Hata macho yako yanaonyesha dhahiri kabisa unafahamu kila kitu ninachokiongelea hapa. Iko hivi, lazima utambue kuwa dada yangu ameniambia kila kitu kwamba sasa hivi unamchiti. Sasa basi, leo hii nimekuja hapa tunazungumza kwa lugha moja. Next time nikanyaga hapa, siku nyingine nikanyaga hapa, haki ya Mungu nakwambia hiyo ofisi utaiona chungu. Yaani nitakuanzishia balaa hilo, utajua kabisa huyu ni shemeji yangu, huyu au ni mtu mwingine. Iko hivi, nisikilize. Mapenzi hayachukuliwi hivyo ambavyo unavyofanya wewe. Dada yangu mimi ana mapenzi sana na wewe. Alafu mwisho wa siku unamfanyia mambo unamfanyia, unafikiri uko sahihi kweli?
Shemeji, wajua umeongea sana. Wajua mke wangu alipokuambia wewe anafanya makosa. Mke wangu ilibidi ashuhudie kwa macho yake mawili kushuhudia kwamba mimi kweli amenifumania na huyo mwanamke, na sio kusikiliza maneno ya watu mtaani, maneno ya kuambiwa.
Sawa. Iko hivi, kama unafanya acha. Lakini kama unataka kuendelea wewe, mimi na wewe tutashikana mashati. Tena hapa hapa ofisini kwako nakwambia kabisa. Kwa hiyo kama unafanya, mimi ni mwanaume na wewe ni mwanaume. Hiyo michezo sio michezo mizuri. Kuna vitu vya kudanganya danganya, lakini sio kitu kama hicho. Sitaki kuzungumza na wewe. Mimi naondoka. Lakini sitaki tena ili swala lirudie nyuma.
Hivi please, niambie kipi ambacho kimekufanya utoke hapa ndani uende kumtafuta kaka yako anifuate kule ofisini kwangu analalamikia sana? Ina maana kwamba unanikosea sana unachokifanya, sio? Mimi ninachokuambia kwamba akina maana ambao wanayo ni hao majirani ambao wewe umekaa bado ufanye kazi zako hapa ndani unaenda kuwasikiliza, ambao wanakupa umbea huo kwamba mimi natoka na mtu mwingine, kwa sababu kaka yako amekuja pale ofisini kwangu ananiambia kwamba mimi nakuboa wewe na kutoa machozi unalia kwa sababu yangu mimi sijatulia, sio?
Kwani wewe si ni mume wangu? Unaona unachokifanya ni kizuri. Ingekuwa ni mtu mmoja ningesema sawa, lakini ni watu wengi ambao wameniambia. Na kakaangu kama amekufuata ofisini, kakaangu ana uchungu na mimi.
Ina maana sasa hivi mimi ni punguani wa akili, sio? Mimi ninachokuambia wewe ukweli uniamini. Na kwa nini uniamini wewe? Na maana wewe unataka kunichanganya kichwa changu, sio? Umeshaanza kuwa mpumbavu wewe wa akili, punguani kabisa. Wewe kipi ambacho kinakufanya usikilize maneno ya watu mtaani bado ufanye kazi zako ndani, umeamua kwenda kuna nini umbeombea? Mpumbavu sana wewe mtoto wewe. Nisikilize.
Point yangu ile ile kwamba mimi sina mwanamke wa aina yoyote. Alafu na hiyo tabia ya kwenda kusikiliza umbea mwisho wewe. Nimeshakwambia sawa? So kila siku unaenda unaenda unaenda, wewe nani? Unamsikiliza nani? Babu mmoja.
Shemeji, mkeo amekuwa ni mtu wa kulalamika kila siku. Ni kitu gani ambacho unakikosa kwa mkeo mpaka unaamua kumsaliti?
Lau. Labda nikwambie kitu. Ulishakaa na wenzako ukamwambia kwamba siku gani na muda gani ambao amemkuta na mwanamke, na sio kama mmekutana from nowhere, mmekaa kama hivi ndo anakuja kukwambia kwamba mimi nilikuwa na mwanamke. Inabidi mkae akuambie kwamba yeye ameshuhudia mwenyewe kuniona mimi na mwanamke, la sivyo sija kaongea upuuzi kama huo ambao.
Loveness, nataka nikuhakikishie. Yes, anakataa. Si anakataa kusema yeye hana mke. Nataka siku nikija kujua kwamba wewe una mwanamke, ama zangu ama zako.
Haya.
Loveness.
Vipi ndugu yangu? Mbona simu haraka haraka, lakini unapombeka
Yangu huwezi amini. Ama kweli nimeamini mapenzi ni kizungumkuti.
vipi yani?
Mambo ambayo ananifanyia shemeji yako mimi hata sielewi. Shemeji yako amekuwa msaliti, ananisaliti mimi. Imeniuma sana Moggy. Tena imeniuma kuliko unavyofikiria. Na nimeshagundua kila kitu ambacho anafanya. Ila jambo moja tunataka kuambia Moggy. Nikimjua huyo mtu ambaye anacheza na familia yangu, mtu ambaye anacheza na mke wangu, nitafanya kitu kibaya jamii nzima au dunia nzima kwa ujumla wataniona mimi sifai. Tena wataniona ni mwanadamu wa kuishi peke yake. Sio ni shida kumuua.
Usifanye hivyo. Unajua ukichukua sheria ya kuua, na maana kwamba wewe hapo inaweza ikakupeleka pabaya zaidi. Unaweza ukafungwa, naweza nikakukosa wewe rafiki yangu, mshikaji wangu. Mimi ninachokuomba, kama ukimjua huyo mtu, basi wewe mpeleke kwenye vyombo vya dola, viko vingi sana. Lakini usije ukafanya kuchukua sheria mkononi ukamuua.
Potelea mbali Moggy. Mimi niko tayari kwa lolote. Hivi unajua uchungu wa mapenzi? Unajua uchungu wa mke? Moggy, sikiza nikwambie. Nikimjua huyo jamaa, nikimjua anayeramba asali yangu, sitomwacha salama. Potelea mbali, iwe sheria mkononi, iwe sheria mguuni, iwe sheria kichwani, sijali kuhusu hilo. Lazima nifanye kitu kikubwa.
Utapotea ndugu yangu.
Sikiliza nikwambie. Fanya kitu kibaya sana. Ruby! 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 Hebu njoo hapa.
Kwani kuna
Najua kila kitu kinachoendelea. Huwezi kunificha.
Mimi nimetoka kwa Grace lakini mwangu mimi sijaenda sehemu yoyote.
Wewe ni muongo, nimeambiwa kila kitu kinachoendelea.
Mimi kweli tena mimi sijaenda sehemu.
Ulikuwa na mwanaume. Tena ukome tabia yako ya kijinga wewe. Nitakuja nikuue. Mbavu.
Mimi nimeonekana wapi? Mimi nimeonekana wapi?
Kuna mtu amekuona huko, uko na bwana.
Mtu kaniona wapi? Kaniona wapi?
Wewe
Mimi nimekuwa mimi niko kwa Grace. Mnaniumiza.
ndio nakwambia ndio nitakuumiza. Yaani upumbavu wako unaofanya usiniletee mimi. Mimi mshenzi mtaani kote wananijua. Tena nakwambia nikija huko watanikoma. Wewe unajifanya mjanja wewe. Eh?
Hongera.
Najua kutunga kutuzunguka.
Kivipi
Wewe mimi rafiki yako.
yani? Najua.
Ambao unakuwa unaona ni mkeo.
Ruby. Ni kweli unachokiongea, lakini inabidi nikwambie ukweli kwa sababu wewe ni mshikaji wa muda mrefu, japokuwa najua na kujua vizuri. Kiukweli Ruby ananipenda sana, najua ni rafiki yangu. Pia Ruby ananipenda kimahusiano, yaani anataka kuwa na mimi kimapenzi kabisa. Na hili swala Ruby hajaanza leo wala jana, ni muda mrefu sana kaanza kunisumbua. Siku ya kwanza alinifuata, siku ya pili akanifuata, nikamkatalia kabisa, nikamwambia sikutaki, kwanza kaa mbali au usijichonganishe na rafiki yangu. Ila hii ya tatu kanifuata tena. Kiukweli mimi ni mwanaume, kuna mambo mengine inabidi tuyafanye tukiwa wanaume. Kwa hiyo nimeamua kuwa naye hivi.
Oh, sasa wapenzi wenyewe. Penzi ndio kweli maana sasa wewe unasema kwamba yeye kakupata sija wewe usijitoe hai. Lakini mimi rafiki yako.
Unajua kuna vitu vya kumwambia jamaa, kuna vitu vya kutomwambia jamaa. Inategemea uzito, sio? Umeelewa? Hivi vitu ni vina uzito mkubwa sana ndani yake. Huu wa mahusiano, unajua ingekuwa yale mambo madogo madogo bwana, huyu kafanya hichi kafanya hichi hapo sawa, lakini vitu vya mahusiano nitaanza vipi kumwambia yeye mambo? Atanielewa kweli mimi? Nitaonekana mimi ndio namsumbua Ruby. Sijui umenielewa? Na hicho kitu sio kizuri. Cha msingi na sekondari. Kwa sababu huyu mwanamke ananipenda na ananithamini,
Basi unaona upite.
atafanyaje sasa?
Sio vizuri.
Najua sio vizuri, lakini inabidi, maana hakuna namna.
Mtaani na kumbe anapiga sijui nini. Na vitu unasikia mnaenda mnaenjoy kweli kweli yani.
Wewe kweli kinanda.
Ni wala sio kinani.
Yaani mtu fulani hivi wa kudokoa dokoa, yaani unadokoa kule unakuja huku hapo huku kule kule, afu yote unaleta sehemu moja, sio?
Hivi imagine yani mwanamkewe nipata kakufanyia hivyo hapo ungejisikia ungejisikiaje?
Sasa habari ya mke wangu waache.
Halo.
Mfano huku.
Wewe usijambo.
Achana nao. Cha msingi hapa na sekondari. Ruby mwache ni play part yangu. Nitajua mimi cha kufanya na mke wangu uyaache. Acha. Najua umenikuta na kufanya kazi hapa. Si tutaongea hata baadaye. Au unasema ya tutaonana baadaye. Ila sasa narudia tena, ila haya maneno ambayo tumezungumza Mimi nakujua. Ina maana kwamba kama umeweza kuyaokota okota huko mpaka unaletea hapa, ina maana kwamba ushindi kuyapeleka. Mimi nakuonya tu.
Shemeji bwana, mimi nikaona nikuite ili tuweze kuongea, maana kuna mambo hapa mawili matatu tuweze kuyaweka sawa kidogo. Mwenzako hapa aliniambia kwamba jana tuligombana sana. Akaniambia kwamba alikuwa kwako, maana alikuwa amechelewa sana kurudi. Sasa mimi nitaka nijue kwamba ni kweli alikuwa kwako?
Ni kweli shemeji alikuwa kwangu. Mimi kulikuwa kuna tatizo na mume wangu.
Tatizo gani tena?
Mume wangu tumekwazana. Kwa hiyo nimekuja kuomba ushauri kwa huyu kama mwanamke mwenzangu.
Ngoja shemeji. Mmekwazana nini?
Mume wangu nahisi kama na mtu nje.
Huyu huyu Moggy ndugu yangu mimi?
Huyu huyu mume wangu.
Sasa hizo tabia Moggy kazianza lini?
Shemeji, mume wangu nina muda naye mrefu sana. Mimi mwenyewe kwanza nimeshangaa hizi tabia kazipata wapi.
Lakini shemeji usijali. Mimi ninakuahidi hilo jambo tutaongea na tutalimaliza kabisa. Sawa shemeji yangu?
Sawa shemeji, nitashukuru.
Haya, sasa kingine ambacho mimi nitaka unisaidie. Na kama kweli huyu alikuja kwako, alikuja muda gani? Alikaa masaa mangapi kwako? Nataka nijue hilo tu shemeji, unisaidie.
Kwangu amekaa kama masaa mawili.
Umeona? Umeona? Sasa amekuja amekaa masaa 8. Yaani mimi niko nyumbani namsubiri masaa 8. Kama kwako alikuwa amekuja akakaa masaa 2, haya masaa 6 alikuwa wapi? Si wewe nakuuliza masaa 6 ulikuwa wapi? Mimi nashukuru sana shemeji kwa ushirikiano wako. Na sasa wewe utaniambia hayo masaa 6 aliyobaki ulikuwa wapi?
Shemeji mwache, shemeji mwache, shemeji mwache. Shemeji mwache, sio vizuri shemeji.
Hivi mume wangu, kwa nini tena umenipiga kwa kosa ambalo hauna hata uhakika nalo? Tena nipiga umenipiga.
Wewe ulitakaje? Yaani unataka uniambie hujui kosa ambalo nimekupiga? Eh? Kwanza sikiliza nikwambie. Mimi najua kila kitu kinachoendelea. Na sasa hivi ninataka nijue tu huyo bwana uliokuwa naye ni bwana gani.
Hivi Helma, mimi kabisa mimi na akili zangu timamu kabisa, ni mke wa mtu, najiheshimu kabisa. Niongozane na mwanaume huko mitaani nipite nishikane naye mikono kweli jamani, sasa mwenyewe kabisa unaiona kabisa hiyo kitu iko sahihi.
Kwa hiyo nataka uniambie hizi habari ambazo nimezisikia kwamba ni za uongo.
Sasa zina ukweli gani?
Sikiliza Ruby nikwambie. Kama unavyojua mimi ni mtu mzima. Na siku zote mtu mzima hatishiwi. Sijui unanielewa. Hizi habari zina ukweli ndani yake. Haiwezekani watu wakawa wanakuongelea wewe tu. Wewe umekuwa nani? Sasa ninachotaka nikwambie kitu kimoja. Nikimjua huyo bwana wako, nitakachokuja kumfanya atakuja kukuhadisia.
Nimekwambiaje? Mimi sina mwanaume. Sawa. Kama huyu mtu kakwambia kama mimi nina mwanaume labda itakuwa ikanitafutia. Na huyo mtu labda anataka mimi naye tuachane tu kisha nitafutie mwanaume mwingine wa kunioa.
Usisingizie watu.
Mimi nakwambia huo wivu wako tu unaoleta wewe wivu tu, na huyo anakwambia wewe na mimi nikimjua huyu. Sababu jana nakumbuka nitoka kwa Grace. Sawa.
Hautaki kurudia habari za jana.
Subiri.
Usitaki kurudia habari za jana Ruby.
Sasa jana umenipigia sana kama gani?
Nimekupiga kwa ujinga wako tena, ukiendelea na kuzibua tena. Sijui unanielewa. Ninapoongea mimi sitaki unijulishe. Shauri yako.
Sasa nimekaa nimefikiria kwamba inakuwaje rafiki yangu Moggy, rafiki wa damu, anatokea kutembea na mke wangu. Na pia nikawaza tena mara ya pili, inakuwaje mke wangu anaamua kuniacha mimi na kutembea na rafiki yangu. Kusema kweli hili jambo limeniuma sana. Na kingine kuhusu jambo lako, ninaweza nikaukubalia sawa, lakini ninahofia. Unajua mke wangu ana mambo fulani vya ushirikina. Sasa ni lazima tu atafahamu, na akishafahamu kwamba mimi niko na wewe,
Mimi nimekuwa kwamba nakuamini. Siogopi chochote kile. Nitapambana na wewe. Shida na raha. Nakupenda wewe.
Asha, wewe hili jambo unalichukulia simple simple. Yaani hili jambo usilichukulie simple hivyo unavyofikiria. Hili jambo liko serious. Eh? Na inaweza ikapelekea hata uhai wako kupotea.
Labda tunaomba nikuulize. Una uhakika gani na mambo haya yanafanya mkiwa ya maisha?
Asha, nisikize nikwambie, yule ni mke wangu ambaye tumeishi naye kitambo sana. Kwa hiyo ninajua chochote anachokifanya. Mambo mengi sana nishaona mauzauza mule. Asha, nisikilize mimi ninachokwambia. Yule mwanamke sio mwanamke wa kawaida kama unavyofikiria wewe. Asha, ninajua kila kitu na akijua kwamba mimi ninatembea na wewe, hey, unaweza ikafikia hata kupoteza uhai wako. Sasa mimi sipendi ifikie huku nikuletee matatizo.
Nimekuambia kwamba niko tayari kwa chochote kile. Na nitapambana kwa kila kitu. Nakupenda kwa kila hali, kwenye shida.
Kusema kweli mimi sikuwa nataka ifikie huku. Lakini kwa vile wewe unataka, sawa tu, lakini mimi sikuwa nataka kabisa kukuletea matatizo. Sawa? Mimi nimekubali. Kwanza nimekuita hapa ndugu yangu kwa sababu kuna mambo mawili matatu. Kwanza kabisa, kaa ukijua mpaka dakika hii ndoa yangu haina amani kabisa. Yaani mimi na mke wangu hatuna maelewano kabisa ndani ya nyumba. Humu ndani imekuwa vurugu vurugu mpaka muda mwingine sitamani hata kukaa nyumbani. Hatuelewani kabisa. Sasa tukiwa katika vuguvugu hilo, juzi alikuja shemeji. Amekuja shemeji, kuna mambo nilikuwa nataka tuongee kidogo. Lakini katika maongezi yake amerudi kwenye matatizo hayo hayo ambayo mimi na mke wangu yanatusumbua, yanafanya tugombane. Shemeji alichosema, anahisi kwamba wewe una mwanamke wa nje na uthibitisho anao. Sasa nikakaa nikajiuliza, hivi ndugu yangu Moggy tabia hizi amezianza lini? Tabia za kijingajinga hizi za kishenzi kufuata wanawake wengine wa pembeni amezianza lini? Sasa ndugu yangu, mimi nimekuita hapa ili nikwambie hizo habari ni za kweli au za uongo?
Bwana Eli, umesema kwamba mke wangu alikuwepo hapa na amekuelezea shida zangu, sio kwamba mimi niko na mwanamke mwingine.
Ndio.
Je, amejaribu kukupa uthibitisho wa aina yoyote?
Hilo ndio tatizo lako Moggy. Unajua unang'ang'ania sana kwenye uthibitisho. Angalia, mimi na mke wangu tumegombana. Nikamwambia kila kitu kwamba nahisi ana bwana mwingine. Amedai uthibitisho huo ambao unaotaka wewe. Na wewe tena kwa mkeo unataka uthibitisho. Uthibitisho gani? Kuna vitu vinaonekana kama mapenzi umeshusha. Zamani ulikuwa mapenzi yako juu, sasa hivi umeshusha. Kuna mambo hayaonekani mule ambapo ulikuwa unayafanya zamani. Mtu anahisi tu. Unataka uthibitisho gani?
Nisikilize, mimi bado hainiingia akilini kabisa. Yeye kilichotakiwa afanye kwamba amekuja kukwambia wewe, alitakiwa akufuate na uthibitisho, akuoneshe huu hapa kweli Moggy ana mchepuko mwingine, kweli Moggy ana mwanamke mwingine mtaani, na sio kutoka kusikiliza maneno ya watu kwamba mimi nina mwanamke. Hiyo haitakiwi. Inatakiwa kwamba yeye mwenyewe ashuhudie kwamba kweli mume wangu ana mwanamke mwingine.
Ndio maana nakwambiaje kwamba angekuja hapa na huo uthibitisho kweli anionyeshe, akuoneshe kwamba hata ni rekodi akuoneshe simu kwamba kweli Moggy na mwanamke mwingine, sio? Na sio kuja tu akwambie kwa maneno. Hiyo haitakiwi.
Moggy bado inaingia akilini. Mimi ninamjua shemeji vizuri kabisa. Shemeji hawezi akakusingizia. Eh? Mtoto wa watu mtulivu, mtaratibu, mwenye mapenzi ya dhati. Moggy, watu wote wanaona hapa jinsi anavyokupenda yule shemeji. Ana mapenzi ya dhati kwako. Lakini kwa nini umebadilika ndugu yangu? Hayo mambo achana nayo ndugu yangu.
Basi bwana, wewe unajua kabisa kwamba mimi pia tena sana sana sana. Tena mke wangu kinachokwamisha kufuatilia maneno ya mtaani. Haya maneno ya mtaani ndio yanampoteza yeye. Alafu mimi sina mwanamke mwingine. Na alipokuja kwako ilibidi azungumze kwamba ana uthibitisho wa kuona kabisa kwamba mimi kweli ninatoka na mwanamke mwingine mtaani. Na sio tu kuja kubobwaja vitu ambavyo havipo. Kujiumiza na kujichosha akili.
Sawa Moggy, lakini usije ukakaa ukamwona kwamba kama mke wako ni boya fulani au ni mpumbavu fulani hana akili. Yule mwanamke ana busara zake. Sababu hata mimi pia ninaona. Ukiona paka anasema hivi, ujue kuna namna au kuna jambo amelihisi. Hawezi kukurupuka. Lakini ndugu yangu, sawa, kama unakataa, sawa, mimi siwezi kukulazimisha. Lakini mimi nilikuita hapa ili tuweze kuweka sawa. Kama ndugu yangu pia kweli haikatazwi kama umeamua. Lakini pia tumia akili. Na kama unatumia akili, kwanza michepuko ya nini?
Kwa sababu mimi ukweli wangu utabaki kuwa pale pale. Mimi sina mwanamke mwingine. Eh? Na kama ameona mimi nina mwanamke mwingine, basi akuoneshe uthibitisho. Kama ameshindwa kuonesha uthibitisho, basi mwache.
Basi sawa, hamna tatizo. Mimi nilikuita hivi. Kwa hiyo kama hakuna chochote, basi
Hakuna chochote.
hamna shida. Habari nyingine.
Asha. Asha. Hivi sasa hivi umeniona mimi punguani, sio? Eh? Umeniona mimi sina akili, sio? Kipi ambacho kimekupeleka kwa mke wangu, kwa mke wake Elmani kuongea umbea huu? Nimetoka kwa Elmani sasa hivi. Kaniambia kila kitu. Ina maana kwamba mke wangu na mke wake na Elmani kashaanza kujua ukweli. Na maana kwamba hakuna mtu mwingine yoyote yule ambaye anajua ukweli zaidi yako wewe. Na maana kwamba wewe ndio unaamua kufanya hivi, unapeleka maneno umbea kule, unatoa kwangu, unapeleka kule. Eh? Umeshaanza kunifanya hivi?
Wewe.
Na maana kwamba umeanza kunibadilikia, umeanza kutoa umbea kutoka kwangu na kupeleka kule, sio?
Sikiza ng'ombe. Sio chizi kama unavyofikiria. Sio tukwambie. Kuanzia leo au sasa hivi hapa kila mtu anachukua msingi zake. Na nikinyanyua mguu wangu hapa, taarifa zitafika kwa mkeo.
Ina maana kwamba lako tayari imeshanyooka hivi. Ndio maana unaamua kufanya ujinga, sio?
Ehe. Sana.
Unaona vizuri unapotenda haya mambo.
Haswa.
Usinijibu nyodo, usinijibu nyodo.
Najibu ninavyojisikia kwa sababu wewe ni mpumbavu na hauna akili. Kwa kujibu ninavyotaka.
Sawa, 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 sina akili. Sasa kuanzia leo huu mguu uone kama kituo cha polisi. Usije ukasubutu kunifuata ofisini kwangu. Ukinifuata nitakufanya kitu kibaya. Nitakugonga.
Kwa ofisi gani eti ofisi, kwa ofisi gani? Na wewe ofisi wasemeje? Sikiza nikwambie. Labda tu nikwambie kitu kimoja, usikie kifua mjinga pumbavu filauni wewe. Sasa sikiza nikwambie.
Ah! Wewe. Afu wewe nitakufanya kitu kibaya. Na bado haijaishia hapo, nitakudaka tu kivyovyote vile. Wewe. Nitakufuata, nitakufanya fanya, nitakugonga vitu, nitakugonga vitu.
Leo tu nimeamua Ni mtu wa karibu sana. Ni mtu mnayesaidiana naye kila kitu. Ni mtu mnaweza mkaliliana shida na mkasaidiana. Leo hii ameweza kumchukua mkeo.
Unamaanisha nini unaposema hivi?
Usiwe na wasiwasi, utamjua. Ni mtu ambaye mnaweza mkakutana hata sasa hivi hapa. So,
Sasa ni nani huyo ambaye anaweza akaramba asali yangu?
Mungu ndo mwanaume ambaye aliweza kukuchukulia mkeo na mkeo kuweza kukudharau na kukudhalilisha. Ulinitukana sana, nikaonekana mimi mbaya. Leo nataka tu nikuhakikishie
Imetosha.
Kabisa. Malizia. Kilichonileta hapa leo sio kingine, ni kukwambia kwamba ni nani aliyeweza kutembea. Hakuna mwingine aliyetembea na mume wako zaidi ya Ruby.
Umesema?
Kama ulivyosikia, Ruby ndio mwanamke anayeweza kumdhalilisha mume wako.
Huu moto ulioanzisha huwezi kuzima, huwezi ukatembea na mke wangu.
Wewe, maana wewe nilikuwa nakutafuta wewe ndio kutembea na mume wangu wewe.
Wewe mjinga, nitakufanyia kitu kibaya sana.
Wewe ndio kutembea na mume wangu.
Tulia, sikiza.
Nitulie nini? Nitulie nini?
Mimi na uchungu kuliko wewe unavyofikiria.
Una uchungu na mimi sina uchungu.
Wewe kutembea na mke wangu wewe mjinga.
Niache.
Huyu ndo anajua kila kitu kuhusu ugomvi huu ambao unaendelea. Huyu ndo anatakiwa aongee kila kitu kuhusu sisi hapa.
Nikwambie, sio muhimu wa mimi kugombana au si muhimu wa wewe kugombana na au unaweza ukaongea ukatukana kwa sababu hujui, na wewe unaweza ukaongea ukatukana kwa sababu hujui, na wewe unaweza ukamlaumu mumeo kumbe hana tatizo lolote. Sasa niwaambie, mkeo ndio aliyetongoza Mogi. Mogi hakuna hata siku moja aliyekuja kukupata huyu mkeo ndio malaya. Na wewe mumeo hakuna hata siku moja akaja labda mimi akanitongoza.
Kuvaa kwako, kula kwako, kupendeza kwako ni pesa yangu. Mimi ndio nilikuwa namlisha, namvalisha, na nyumba mnayokaa anaishi kwa hela yangu. Sasa iko hivi, kila mtu aplay part yake.